أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين وتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا. اللهم إنا نسألك توبة قبل الموت، ونسألك الشهادة عند الموت، ونسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم يا رب العالمين هب لنا من لدنك ذرية صالحة. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. إن شاء الله ndugu zangu Waislamu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, insha Allah karibisheni tena kuna kipindi cha Tawhid na kukumbushia kwamba tulimaliza mlango wa kalimatu tauhid ambao tuliona ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na tukaona kwamba katika la ilaha illa Allah pako nafyu wa that, yani kukataa na kuthibitisha, na tukaona kwamba tunakataa uungu, ibada, majina na sifa za Mwenyezi Mungu kumstahiki mtu yoyote, alafu tunathibitisha kwamba uungu na ibada na sifa ambazo zinamstahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zake Allah peke yake. Na tukasema katika hiyo ndiyo pako alwala walbarra, kukana uungu au ibada au majina na sifa za Mwenyezi Mungu kwa mtu yoyote yule, hiyo tunasema kwamba ndiyo albarra, yani kujitakasa kutokana na kila kitu chochote kile kinachoabudiwa, kitu chochote kile sifa kuwa sifa za Mungu, kitu chochote kile kuwa na majina ya Mungu au sifa za Mwenyezi Mungu. Kisha alwala maana yake kuthibitisha, na au alwala kuwa na utiifu, unajalia kuwa wewe unathibitisha na utiifu wako ni kwa Mwenyezi Mungu Allah, kwamba ndiye Mungu peke yake Allah, ndio ibada zinamtakia peke yake Allah, majina yake ni yake peke yake Allah, na sifa zake ni zake peke yake. Na tukaona kwamba kuna mambo matatu. Moja la kuthibitisha. Moja, unathibitisha nini? Tunasema tuliona kwamba unathibitisha yani kalimatu tauhid, yani neno la kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wala li shar'i Allah, kwamba unakuwa na utiifu kunako na sheria ya Mwenyezi Mungu. Sheria imefanywa na maamrisho na makatazo yote unanyenyekea kwayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuliona Mwenyezi Mungu ameshahidia hiyo au katupa hiyo amri katika Surat Al-A'raf ambapo alisema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun, fuateni yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wenu na wala msifuate mengine kinyume na hayo au mwingine kinyume na marafiki. Qalilan ma tadhakkarun, mara chache mkikumbuka. Na Mwenyezi Mungu akasema faqim wajhaka lid-dini hanifa, kwa hiyo yale wewe uisimamishe nafsi yako au ijalie nafsi yako iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kunyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fitrat Allah. Hiyo ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu allati fatara an-nas alaiha, ambayo aliwaamrisha watu kwayo. Maana yake ndiyo dini au ndiyo njia pekee au ndiyo mila pekee au ndiyo utendaji pekee unaokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia watu wote wa kwa hiyo. Na tukaona ya pili kwamba abarra min hukmi aljahiliya, unapaswa kujitenga mbali na kujitukuza kutokana na nini? Na hukumu za kijahilia au sheria za kijahili, sheria za kijahili, sheria zote za Kiislamu, kwamba inawezekana uko katika nchi ya Kiislamu lakini roho yako kama isisalimu kwa amri hiyo, ni kwamba ukutane na Mola wako unatamani ya kuwa wewe unataka uhukumiwe na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukikutana naye hali ya kuwa unatamani ya kuhukumiwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la tatu tukaona ni kwamba wabarra min kulli dini ghaira dini al-Islam, lazima ujitenge mbali, lazima ukane, lazima ujitakase kutokana na dini yoyote isipokuwa dini ya Kiislamu. Hayo mambo matatu narudi kwa mbio mbio. Moja, yani sheria, uwe na utiifu kuna sheria ya Mwenyezi Mungu. Mbili, kujitenga mbali na kukana na kujitakasa kutokana na hukumu za kijahilia. Tatu, kujitenga na kukana dini yoyote ile isipokuwa dini ya Kiislamu. Hayo mambo matatu. Na tukasema kwamba ikiwa mambo matatu unayathibitisha kunako mambo manne na unakana mambo manne. Mambo ya kwanza unayoyakana ndio tulianzia kwamba unakana al-aliha, miungu. Na tukasema miungu hiyo, miungu unawakana vipi au unajitakasa vipi na miungu? Namba moja, miungu maana yake nini? Miungu ni wingi. Mungu ni kiungu, yani kiungu, yani kitu ambacho kimefanya nini? Ma qasadahu bi shay'in min jalbi khairin au daf'i dar, ni kitu ambacho utakijalia, utakikusudia kwamba kinaleta kheri na kinakukinga na shari kinyume na Mwenyezi Mungu, basi hicho kitu umekijalia kuwa ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo unapaswa kujitenga mbali, unapaswa kujitakasa mbali na kiungu chote kile. Inaweza kuwa ni mtu, inaweza kuwa ni kitu, inaweza kuwa ni shahawa, inaweza kuwa ni mali, kitu chochote kile. Namba mbili, tukasema at-tawaghit. Tawaghit ni wingi wa taghuti, na taghuti ni kitu gani? Man ubida wa huwa radin au rushiha lilibada, ni mtu ambaye ataabudiwa, atafanya mambo ya kiibada na yakaribia, huyo mtu ni taghut. Au rushiha lilibada, au akachaguliwa, akateuliwa kuwa nafasi ambapo anajua kwamba atatukuzwa au ataabudiwa, basi huyo mtu amekuwa nini? Taghuti. Sasa unajikinga mbali na watu hao, unajikinga usiwe mtu huyo, na unajikinga na watu ambayo wanafanya viunguungu au wanafanya watu kuwa miungu. Namba tatu, al-andad. Al-andad maana yake vitu ambavyo vimefanya sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni kitu gani? Andad nini? Ma jadhabaka an dini al-Islam min ahli au maskan au ashira, ni kitu ambacho kimekupa jadba, kitu ambacho kimekuvutia, kinakutoa katika dini ya Uislamu. Yani inaweza kuwa ni watu, familia au nafasi au yani familia, yani inaweza kuwa rafiki, chochote kile ambacho utakuja kukitii, umeona, yani kinakutoka katika sheria ya Mwenyezi Mungu, huitii sheria, unatii hicho kitu, basi hicho kitu umekifanya kuwa sawa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo sasa ina kitu kinaitwa nini? Andada. Na namba nne ni kitu gani? Arbaba. Arbaba nacho ni jamu ya rabb, yani kukijalia kitu kuwa ni kuwa rabb kwa Kiswahili sijui naweza kuzungumza, lakini au mlezi au kukijalia kwamba kinatawala mambo yako. Na katika sheria manake man aftaka bimukhalafati alhaqi wa ata'tahu, Kwamba ni mtu ambaye atakupa fatwa au atakupa amri au atakupa katazo ambayo hiyo amri au katazo ni kinyume na nani? Na haki au ni kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Wa ata'tahu, kisha ukamtii kwa hayo, musaddiq, yani ukishafanya hivyo basi huyo mtu umemfanya nini kuwa arbaba, yani vitu vinne: al-aliha, yani kuwafanya watu kuwa miungu, kwanza al-aliha kuwafanya watu kuwa viungu, na mbili at-tawaghit ambao ni kuabudiwa, tatu kufanya nini? Kuwa sawa na Mwenyezi Mungu ndio andada, na nne inakuwa ni arbaba. Arbaba ndio nini? Mtu ambaye atakuamrisha au atakupa fatwa ya kumwasi Mwenyezi Mungu au kuasi amri ya Mwenyezi Mungu na ukamtii. Na tukasema unathibitisha mambo manne. Ya kwanza alqasd, kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kila kitu unachokifanya unakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ambavyo inaingia katika ile aya qul inna salati, sema hakika sala zangu, wa nusuki, na vitendo vyangu au kujitolea kwangu, wa mahayaya, na maisha yangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote, la sharika lah, asipokuwa na mshirika. Unaona? Na mara na cha pili watadhim. Ta'dhim ni kufanya nini? Kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namba tatu ni walmahabba, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kaifa la, na vipi takuwa usimpende Mwenyezi Mungu? Wa huwa alladhi khalaqaka, na bali kuumba, walam taku shay'a, na huwa hukuwa kitu chochote kile. Thumma khalaqaka fasawwaka fa'adalak, kisha akakuumba na akakusawazisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani huyo ndio unapaswa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe na maisha yako na ardhi na mbingu na vyote vitu pembeni yako vyote ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namba tatu alkhawfu warajaa, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu au kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu na kumtarajia, na unakuwa na nini? Na utarajio kutoka kwa Mola wako. Unaona, sio umwogope peke yake wala sio uwe na taraji peke yake. Sisi Ahli Sunna wal Jamaa tuko katikati ya hapo, maana ukimwogopa peke yake utajikuta kwamba umeshindwa na mpaka wasema hii ni too much ukatoka, na ukitarajia peke yake utakuwa kama watu wa Manasara. Kwa hiyo insha Allah yani iwe ni kuwa na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia na kuwa na hope. Sasa kwa leo tunaanza ambayo tunasema shurut la ilaha illa Allah, sharti za la ilaha illa. Sasa umeshakuwa umesema shahada la ilaha illa Muhammad Rasulullah, lakini kuna sharuti sasa. Je, hizi sharti hizi ni sharti gani? Maana sharti gani? Sharti gani? Yani wewe inakupasa ujue kwamba mimi leo umesema la ilaha illa Allah, ujue kwamba kuna sharti lazima uishi nazo, na hizo sharti hizo ukizivunja inawezekana zikakutoa katika la ilaha illa Allah. Inawezekana mara nyingine bila kujua au ukijua au bila kujua. Sasa kwa hiyo lazima uzijue hizo shuruti za la ilaha illa Allah. Unaona? Na ni sharti ya kwanza bila kuchelewa. Sharti ya kwanza bila kuchelewa ni sharti ya la ilaha illa Allah. Sharti ya kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, samahani, Mwenyezi Mungu anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, ujue, maana yake elimu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, umjue kwamba Mwenyezi Mungu yeye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yani kujua, sio kutamka, yani na sio kutenda, hapana, kwanza kujua. Ukishajua ndio itakuja iqrar bilqalb, ndio atasdiq bilqalb, ndio roho itakubali, roho itaaminia, kisha tena wa al-iqrar billisani, kisha ushahidilie kwa ulimi, wal a'malu bil jawarih, kisha na vitendo kutumia nini? Kutumia viungo, na kutumia nini? Viungo. Sasa kwa kutumia nini? Viungo. Sasa samahani kidogo, ngoja kidogo.
Sasa ikiwa wewe umeshajua kwamba fa'lam annahu la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Sasa hapo inakusharti wewe kwanza Muislamu lazima ujue, na ndio maana neno la kwanza kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni neno gani? Iqra, soma. Maana yake Uislamu haukupi na hii nafasi yoyote ile ya kusema kwamba wewe bila kusoma itaweza kuwa ibada yako itafanya nini? Itakubaliwa. Mwenyezi Mungu hakubali kuabudiwa bila kuwa na nini? Bila kuwa na elimu. Lazima umjue. Na ndio kama unakumbuka katika tauhid ambapo Mwenyezi Mungu alisema kwamba wama khalaqtul jinna wal insa, sikuwaumba majini na wanadamu illa liya'budun, isipokuwa waniabudu. Masahaba ukitizama tafsiri utakuta walikuwa na illa liya'budun, isipokuwa kuniabudu, walikuwa na tafsiri kwa aina tatu. Namba moja, illa liya'rifuni, isipokuwa wanijue mimi. Yani maana unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimjua sasa. Na nyingine ya pili, illa liyuti'uni, isipokuwa wanitii, utamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyingine illa liwahiduni, isipokuwa wanipwekeshe mimi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay bila ilaha illa Allah, yani la ilaha illa Allah, wa hum ya'lamuna biqulubihim ma nataqu bihi bialsinatihim, maana wajue kwa nafsi zao yale waliotamka kwa nini? Kwa ndimi zao. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, yani Mwenyezi Mungu anashahidilia kwamba hakuna mola ambaye apate kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake. Wal malaika, na malaika wanashuhudilia hayo. Wa ulul ilmi, na watu ambao wenye elimu wa aina gani? Qaiman bilqisti, ambao wamesimamia uadilifu. Wa ayi aqsatu, na uadilifu uliokuwa wa juu zaidi wa kwanza ni upi? Huwa tauhid, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulul ilmi qa'iman bilqisti, ni watu ambao wenye elimu wanasimamia nini? Wanasimamia wanampwekesha Mwenyezi Mungu au wanasimamia uadilifu, ambapo ndio watu tunasema kwamba hawa ndio wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa hu, Mwenyezi Mungu hakuna mola apate kuabudiwa isipokuwa yeye, Al-Aziz, mwenye nguvu, Al-Hakim, mwenye hikma. Shahida Allahu, Mwenyezi Mungu anashuhudia annahu la ilaha illa hu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wal malaikatu, na malaika wakishuhudia hayo. Wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, na watu wenye elimu ambayo wamesimama kiuadilifu. Yani hao ndio wanamjua kwamba la ilaha illa huwa al-azizul hakim, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hikma. Sasa ndugu yangu Muislamu, sasa unaweza kusema kweli, haya mfano mimi sijui kusoma kitabu, mimi siwapati watu. Kaa chini, fikiria, tizama nani viumbe vya Mwenyezi Mungu, tizama mbingu, tizama ardhi, tizama hivyo vyote, utamuona Mwenyezi Mungu, utaona makadara ya Mwenyezi Mungu, utaziona nguvu za Mwenyezi Mungu, utapata kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani maana yake lazima kwanza wewe uifundishe nafsi yako, na nafsi yako ijue vizuri sana, kisha na ulimi wako ufahamu vizuri sana, utamke yaliyokuwa, utamke vyema, kisha na vitendo vyako viende vijisadikishe kwa kuonyesha kwamba wewe una elimu ya kumjua kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo yeye pekee yake ambaye anastahili kuabudiwa. Wa fi sahihi an Uthman radhiyallahu anhu qala, na katika hadithi iliyokuwa sahihi kutoka kwa Uthmani mwenye radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, qala, alisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, man mata, mtu atakayekufa, wa huwa ya'lamu, na yekuwa anajua. Umeona bana, ayekuwa anajua annahu la ilaha illa Allah, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, dakhala aljanna, anaingia peponi. Man mata, atakayekufa, wa huwa ya'lamu, naye kuwa anajua. Basi kujua ni kitu gani? Kujua ni elimu, na elimu inakuja inatoka wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura al-Asr, anasema wal asr, anaapa kwa wakati, innal insana lafi khusr, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Na hii imani ndiyo ilmu, hii imani ndiyo ilmu. Na watu wasiokuwa na ilmu ni watu gani? Ndio tunawajua, na ndio kwamba mtu yeyote nilivyozungumza, atakuwa ni kafiri, huwa atakuwa atengeneze mandege, atengeneze vitu gani, midhali hana imani, hana elimu ya imani ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ni mjinga. Ni nini? Ni mjinga. Ndio watasema waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Watasema hivi, hakika lau kwamba tungelikuwa tunasikia na tunajua, tuna elimu, ujuzi, ma kunna fi ashabi as-sa'ir, hatungekuwa miongoni mwa watu wa moto. Unaona bana, ndio kitu cha kwanza. Sasa nakwambia man mata, mtu atakaye kufa, wa huwa yaalamu, naye kuwa anajua. Ndio Mwenyezi Mungu akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliofanya nini? Walioamini, waamilu salihati. Imani je ina nini? Anasema waamilu, na wakatenda vitendo vyema. Umeona bana, maana yake cha kwanza alilmu, cha kwanza ni alilmu bihi, unakuwa kwanza niyo na elimu. Ya pili waamilu salihati, na alamalu bihi, kutenda vitendo vyema. Na vitendo vyema vimegawanyika, kufanya maamrisho na kujitenga mbali na makatazo. Na hakika salihati inakuwa sasa sio nani unasema wala makatazo tu, na machukizo ambayo atakupeleka katika nini, unajitenga mbali nayo, na yale ambayo Mwenyezi Mungu amependekeza, yale mapendekezo unayatenda. Waamilu salihati illa alladhina amanu, maana imani tu kitu cha kwanza ambayo ndio ilmu, waamilu salihati, kisha wakatenda vitendo vyema. Watawasau bilhaq, watawasau bilhaq, yani wakawa wakafanya nini? Wakawa wanahusiana kwenye haki. Maana yake wakafanya da'wa. Maana sharti ya kwanza imani bihi, al-imanu bihi, al-imanu bihi. Ya pili unakuja tena amalu salihati, al-amalu bihi. Ya tatu wad'awatu ilayhi, kisha unafanya da'wa. Unafanya nini? Unafanya da'wa, unaita watu wakiwa Waislamu mwenye kumalizika kusali, basi unamlingania, unamuita kwenye kusali, unamuita kwenye sala. Ikiwa ni Muislamu anatenda madhambi, basi unamlingania, unamwambia jamani, ewe acha hivyo. Umeona bana? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, unsur akhaka zaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako akiwa ni dhalimu au mwenye kudhulumiwa. Wakasema raita Rasulullah in kana raita Rasulullah kana zalima kaifa nasuru, Mtume Mwenyezi Mungu, je, unaona akiwa ni mdhulumu, mwenye mdhulumu, mwenye kudhulumu huyu mdhulumati huyu, sasa tutamnusuru vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wakasema tamna'uhu au tahjuzuhu, inakuja na riwaya nyingine min adh-dhulm, maana yake unamzuia kwanza, unamzuia kisha au unamkataza. Sasa hivi yani maana yake hivi ndio unapaswa kufanya nini? Kulingania. Alafu pili, wale watu ambao sio kwa Waislamu, watu wa kitabu, nasema qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana alla na'budu illa Allah. Unawaita watu wa kitabu, unawaambia ni watu wa kitabu, njoni katika neno, njoni katika neno, au njoni tuzungumze kunako neno ambalo ni la uadilifu kati yetu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Ikiwa ni makafiri wasiokuwa na dini, unasema ya ayuha nnas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, enyi watu mwabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alikuumbeni na kaumba wa baba zenu walikuwa kabla yenu. Ubudu Allah alladhi khalaqakum walladhina min qablikum.
La'allakum tattaqun, ili muokope. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, ambaye amekutandikieni hiyo ardhi ikawa kama godoro, akakutandikia kisha akakufunika na mbingu, kisha akanyesheza mvua, kisha akaotesha mimea. Unawaambia wafahamu wale watu wa kitabu waite kwenye tauhidi, kwa sababu Wayahudi waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah, Wayahudi wakasema kwamba nani Uzairu ni mtoto wa Mungu, na sio hivyo tena. Wakasema nini? Laisa ala al-ummiyina sabila, walikataa kwamba hawezi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walinganie, unaambia ahlu kitabu muamini mtume huyu. Umeona watu wasiokuwa nao wa dini unawaita. Hiyo ndio watawasau bilhaqi na ad-da'watu ilayhi. Namba 4, watawasau bisabr, as-sabr alayhi, na kuwa na subira wakati ya mambo yote haya. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ta'lam, ujue. Sasa inatoka wapi ya ilmu? Kujua Mwenyezi Mungu, ilmu Mwenyezi Mungu. Namba 1, al-imanu bihi, yani unakuwa na nini? Na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tena wal amalu bihi, kisha unafanya nini? Unafanya vitendo au amilu salihati, vitendo vilivyokuwa vyema, na hivyo vitendo kuna maamrisho unatekeleza, kuna makatazo unajitenga mbali nayo. Anawatawasau bil haqi, kisha unalenga, unalingana, unatoa da'wa, unawapa nini? Unawaita watu kwenye haki ambayo ni Uislamu, na unawaambia inna dina inda Allahi Islamu, dini iliyokuwa ya pekee ya haki ni ya Uislamu. Waman yabtaghi ghayra al-islam dina fala yuqbal inda Allahi wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mtu yeyote yule atakayechukua dini isipokuwa dini ya Kiislamu, unamfahamisha siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa hasara. Umeona bana? Alafu tena yani ukishafahamisha hivyo kisha watawasau bisabr, kisha uwe na subira. Kwa sababu uwe na subira utakutana na machukizo. Kwa sababu gani uwe na subira? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, tutakujaribuni, kwa hakika tutakujaribuni, au kwa hakika mtajaribiwa kutokana nini? Na mali zenu na nini na nafsi zenu. Wala tasma'unna min alladhina utul kitab, na mtasikia kutokana watu waliopewa kitabu, min qablikum, kabla yenu, wa min alladhina ashraku, na wale ambao walio washirikina, maana yake Buddha, Hindu, Hondo, wote hao pamoja. Basi wote hao wasiokuwa na dini, wote hao ambao walikuwa kitabu kabla yetu, maana yake Mayahudi na Manasara, tutasikia maneno kutoka kwao. Hayo maneno yatafanya nini? Adhan kathira, yatakuudhi sana. Umeona bana, hakika tusia nini? Kusubiri, wa intasbiru wa tattaqu, yani kusubiri na kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio wasabr alayhi, na kuwa na subira kunako hayo. Insha Allah, wabillahi tawfiki. Nafikiri kwa sababu nataka niende polepole hayo mambo tuyajue kabisa hizi sharuti moja kwa moja. Tumesema kwanza, sharti ya kwanza ni kufanya nini? Fa'lam annahu la ilaha illa au al-ilmu bima'naha, maana yake kuwa na maana ya ilmu ya hiyo la ilaha illa Allah, maanaha almurad minha nafyan wa ithbata, na ujue kwamba inayotakana la ilaha illa Allah nafyan, kukana na kukataa, wa ithbata na kuthibitisha. Unakataa nini? Unakataa kumpa uungu mtu. Unakataa nini? Unakataa kuabudu mtu au kitu. Unakataa nini? Unakataa kumpa majina ya Mwenyezi Mungu na sifa za Mwenyezi Mungu mtu yote au kitu chochote kile. Umeona? Hiyo unakataa ndio alafu kisha wa ithbata, kisha unathibitisha. Unathibitisha nini? Uungu, uumbaji, utendaji wa Mwenyezi Mungu peke yake, na milki ni yake Mwenyezi Mungu peke yake. Alafu kisha unathibitisha nini? Unathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu tu peke yake ndio anapaswa kuabudiwa bila kupaswa kuwa na mshirika. Kisha unathibitisha nini? Mwenyezi Mungu peke yake, majina yake ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya mstahili kiumbe yoyote yule, kitu chochote kile, aina yoyote ile, na wasifati, na sifa ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sifa zake hazimstahili mtu yoyote, kiumbe chochote, aina yoyote ile hastahili sifa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia Sio uchukue majina ya watu ukampa Mwenyezi Mungu, wala uchukue sifa za watu ukampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na narudi tena, alilmu bimaanaha, kuwa na ilmu na maana ya hiyo la ilaha illa Allah, almuradu minha, na yujua kama muradu kwa hiyo la ilaha illa Allah sio kusema sema tu, kako nafyan wa ithbata, na ni kukana na kuthibitisha. Alizia unakana nini? Unakana kumpa uungu, unakana kumpa uungu mtu yoyote yule, kitu chochote kile, aina yote ile. Na unakataa unakana nini? Unakana kuabudu mtu yoyote yule, kitu chochote kile, aina yoyote ile, isipokuwa ni nani? Mwenyezi Mungu. Na unakana tena nini? Kumpa majina ya Mwenyezi Mungu mtu yoyote yule, kitu chochote kile, aina yoyote ile, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na unakataa tena nini? Kumpa sifa mtu yoyote yule, kitu chochote kile, aina yoyote ile, unakana kabisa illa Allah, isipokuwa vitu hivyo vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Unathibitisha uungu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao uungu tulisema uligawanyika vitu vitatu, ambao ni uumbaji na kumiliki, kisha na utendaji. Vyote ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la sharika la, bila kuwa na mshirika. Kisha unathibitisha nini? Unathibitisha kwamba ibada yote ni ya Mwenyezi Mungu. Unasema ibada ni nini? Ni jina la kila kitu chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu anapenda na anaridhia, ikiwa ni maneno au vitendo vya dhahiri au vya siri. Kisha unafanya nini? Majina ya Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu ana majina yake, hayo majina unayathibitisha, unathibitisha ni Mwenyezi Mungu anathibitisha kwake yeye mwenyewe, kisha unathibitisha ile mtume aliyothibitisha majina, kisha unathibitisha na sifa ambazo Mwenyezi Mungu kathibitisha kwake, kisha unathibitisha na sifa Mwenyezi Mtume Muhammad akathibitisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na yani peke yake. Na hapo sasa unakana yale Mwenyezi Mungu aliyokana, yale majina Mwenyezi Mungu aliyakana kama sio majina yake, hayo usiampe Mwenyezi Mungu, unayakana. Na kisha tena unakana na sifa Mwenyezi Mungu alikana kwamba sio sifa zake, unazikana. Kisha tena unathibitisha nini? Na unakana nini? Na unakana na unakana na sifa zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema kama sio sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Inshallah tunakomea hapa basi, inshallah mwenye swali anaweza kuuliza. Barakallahu fikum. Ngargarie. Hello.
Amo loko Omari unatide.
Naam.
Naam Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unasikia vizuri?
Naam, tumekusikia vizuri vizuri kabisa. Alhamdulillah, tunashukuru.
Hamna matatizo.
Naam.
Inshallah. Basi kuna nafasi ya kuuliza maswali inshallah.
Hebu nifungue line zote ili ndugu zetu ambao tuko kwenye line wapate kuuliza maswali yao.
Barakallahu fik.
Naam. Jazakumullah.
Hizo kuku tray ndogo sio?
Mimi nafikiri Sheikh hakuna maswali, labda tungeku na upate kupumzika. Naam.
Yeah.
Niishie tu hapa inshallah.
Inshallah. Kama yako hamna matatizo, sijachoka Sheikh.
Sijapata maswali yoyote, hakuna yoyote ambaye ameshajitokeza kwa maswali. Naam.
Samanake. Hivyo tena inshallah. Sasa leo tunamalizia sasa.
Naam.
Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokelee ibada zetu za Dhulhijja, apokelee vitendo vyetu, na inshallah tu aweze kutulipa malipo ya kusamehewa makosa ya mwaka ulioisha na mwaka unaokuja.
Naam Sheikh. Amin.
Nasema Mwenyezi Mungu atujumuishe sisi na watoto zetu na wake zetu na baba zetu na mama zetu, familia zetu na Waislamu wote kwa ujumla, atujumuishe na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aweze kuturuzuku pepo ya Firdaus, na Mwenyezi Mungu aweze kutuingiza peponi bila adhabu bila hisabu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli allahumma ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma amin. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran Sheikh, shukran ndugu zetu watu kwenye line. Naam, hapo tena wiki ijayo Jumapili mida kama hii saa 10 insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.